Moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo kwenye game kuanzia inaanza kwenye mizizi, yani inakuwa Bongo Flavor. Inakuwaje kaka?
Bana, mambo vipi?
Kama kawa. Haina noma.
Yep.
Tumeona kwenye game kuanzia inaanza umekuwepo mpaka kufikia leo. Lakini tumeona utofauti hivi karibuni, tumeona mmeingiza soundtrack kwenye movie ya Nyara. Inaonyesha sasa Bongo Flavor na movie inaanza kuingia, kunakuwa na ka interaction fulani hivi. Wewe unazungumziaje hilo?
Ni kweli industry yetu inakuwa na inatanuka zaidi kila siku. Matatizo yaliyoko yamekuwa bado ni yale yako sehemu nyingi, sio tu Tanzania, lakini ni uwekezaji tu ndio unahitajika zaidi. Kama hivyo umeona interlude nyeusi imeingia kwenye soundtrack ya movie ambayo mimi nilivyoiona mara ya kwanza nikaonyeshwa, niliona kweli Bongo tumepiga hatua. Ni uwekezaji wa kweli ambao unauona kabisa kwamba sasa movie hiyo imefanywa miaka miwili, sio zile movie za siku tatu ama wiki movie imeisha. Ile movie imefanywa karibia miaka miwili, na kweli ukiona unaona, ukiangalia quality, ukiangalia wale macasting, ukiangalia ile plani yote ya kushirikisha entertainment business, maana vijana niliona kule sio yale majina yalozoeleka, ni machali wapya na ni movie ya action. Unajua Bongo movie ya action bado. Kwa hiyo nawapa big up kwanza Nyara Wanene Entertainment. Pili, nawaambia wasanii kwa pamoja, wawe ni wa movie, wawe ni wasanii wa mziki wa Bongo Flavor, wawe ni hip hop, wawe ni dance. Mziki unaunganisha dunia, inakuwa kitu kimoja. Mziki unaongea lugha moja kwa dunia nzima. Bongo Flavor sasa hivi iko juu katika miziki ya Afrika na Kiswahili kinazidi kutanuka. Tunashukuru kama serikali nayo inakuwa inachungulia kwa upande huu, lakini tungependa zaidi masuala ya sanaa wahusishwe watu wa sanaa, masuala ya wasanii wahusishwe wasanii, masuala ya movie wahusishwe watengeneza movie na watu wa movie. Basi tugawanye tu majukumu hivyo na tukubali professionals za watu, na mziki uwe ni kazi rasmi kimatokeo ya on the ground, sio kwa maneno ya juu hivi.
Tumeona kwenye moja kati ya nyimbo za Joe Makini alikuwa anakwambia bongo movie, bongo lala, bongo muziki, taaluma isiyo na future na Sasa tunaona sasa hivi baada ya hii movie ya Nyara, wewe unaionaje bongo nani tasnia ya filamu bongo movie?
Manuva. Filamu kama hivyo, unajua nilivyokuambia industry imesheki, ni uchumi, crisis ni ya uchumi, ni global, sio tu Tanzania. Lakini kiukweli mziki wa Tanzania umekuwa, movies zilikuwa zimeganda, na iona Nyara ikiamsha hisia zingine, na hizo series nyingi zimekuwa nzuri kama Kapuni, dada yetu Lamata, big up sana. Tunahitaji visual zaidi, tunahitaji matangazo zaidi, na tunahitaji uwekezaji zaidi both sides, kwenye mziki na kwenye filamu. Yeah.
Tukiachana na mziki na filamu, kuna baadhi ya wasanii sasa hivi wamekuwa wakihusisha tasnia nyingine. Kwa mfano labda fashion, umeona mtu anakuwa na designer wake, anakuwa na yani kujiendesha kama taasisi. Wengine wana mabouncer na nini. Kwa weusi nyie hamja expose ma designer, ma bouncer manini, ni kitu gani?
Kwanza tuanzie hapo kwa madesigner weusi. Tuna madesigner, sisi tumeshafanya kazi na madesigner wote wakubwa nchi, na ndani ya weusi yenyewe Jinako ni designer. Mimi ni mtu wa fashion, John ni mtu wa fashion.
Naona.
Unajua eh. Kwa hiyo mimi you know our style.
Kwa hiyo hii ni kazi yako.
No stylish, lakini ni I style, so I'm a stylish.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye game bro, umekuwa kitambo sana. Ni mimi kuanzia nakuwa na kusikia na kusikiliza, na ni moja kati ambao nimekuwa shabiki yako muda mrefu sana mpaka kufikia leo.
Yeah.
Umeiona game kuanzia kwenye mizizi mpaka ilipofikia hapa. Kwa kilichofanyika leo na serikali na wizara kiujumla, mchango ambao umefanyika, unaionaje Bongo Flavor kwa serikali hii? Na
Naona ni mwanzo mzuri, na serikali kama ulivyosikia kipindi chote kwenye hotuba zote za Mheshimiwa Rais akizungumzia sanaa kutoka Jakaya Kikwete alipoiingiza sanaa Ikulu rasmi, bado ipo. Unaona makampeni, unaona kwenye shughuli zote za serikali, wasanii wanaweza kutangaza nchi, wanaweza kutangaza utalii, wanaweza kutangaza vitu vingi kwa ujumla, yani wanaweza kutangaza biashara zote za nchi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, waendelee kuinsist makampuni kuwekeza kwa wasanii, kwa sababu ni win-win situation. Kodi tunalipa, kodi tutalipa, na uwekezaji tutaitangaza nchi, watalii watakuja, Na itakuwa ni kisiwa cha amani kama ilivyokuwa kawaida, na tukiendeleza uchumi wa kati, tunajua sasa iwe uchumi wa kati juu.
Tumekuwa tunapanda. Sawa sawa. Tumeona Nako Tunako kipindi kile mlikimbiza sana hip hop, yani ikatrend. Hip hop ndio ikawa mziki ambao yani unasikilizwa zaidi Tanzania nzima na nini, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona kidogo wasanii wa hip hop wamepungua, yani kasi ile ya hip hop ya Nako Tunako kipindi hicho ikawa imeshuka kidogo. Sasa kwa sasa hivi nazungumziaje mwenendo wa
Unavyoiona End to End Soldiers Nako Tunako Soldiers, ndo unavyoiona Weusi. Weusi bado inaiweka hip hop pale juu, kama Mbupu ulivyosikia na umeiona hiyo interlude nyeusi yenyewe ambayo unaona imeingia hadi kwenye soundtrack. Hizo ni baraka. Ukiangalia endorsement ambazo Weusi wanazo, hata wasanii waimbaji hao hawana. Kwa hiyo hip hop bado iko juu, sema imebaki kwa watu wachache, na watu wenyewe wachache ni sisi. Kwa hiyo tutaibeba hip hop mpaka mwisho, na sisi ni African, hatupangiwi, hatuna mipaka, sisi tuko nje ya box. Hatutabiriki wala huwezi kusema bana hawa wataishia pale. Kila siku tutakuwa wapya na tutawakilisha na tunaitetea nchi, sio tu Weusi ama Kaskazini ama Arusha. Tunaitetea nchi na Afrika. Hilo ni kundi bora Afrika unavyozungumza hapo. Sasa wabongo tusiposema hawasemi, na mimi King Easy nikisema sifuti.
Bana, huyu ni Lord Eyes, mmoja kati ya wasanii wa Weusi, ambapo kipindi hicho ilikuwa inaitwa Nako Tunako Soldiers. Wanaendelea kukimbiza game ya hip hop Tanzania na Afrika kiujumla. Nadhani kama Mtanzania ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika kuitangaza nchi na kanda ya kaskazini na utalii kiujumla. Sasa unajua kuna wasanii wengi wa hip hop wanafeli kuicommercialize, kuifanya hip hop kuwa biashara. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hip hop hailipi na vitu kama hivyo. Wewe Weusi mna commercialize vipi hip hop kuuza na vitu?
Kama mwenyewe unavyoona, kwanza tunazingatia maudhui, pili tunazingatia quality, tatu ubunifu ndio zao zima. Nne, sisi wenyewe ni brand nne hizo. Unavyomwona Jinako Warawara ni zaidi ya msanii, ni msanii na nusu. Unavyomwona Nikki wa Pili ni msanii na nusu. Unavyomwona Joe Makini Papa Don Mwamba ni msanii na nusu. Unavyoniona King Easy, Lord Easy, Easy wa wazi ni wasanii ngapi?